Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Mama Tifa.
Mama Tifa bwana, naona ameposti tena picha nyingine.
Kama kawaida.
Ukiachilia mbali na ile ya jana, leo tena kaja tena na picha nyingine.
Sawa sawa.
Na hii ya leo bwana amekaa. Ya jana alikuwa amesimama.
Yuko vizuri. Alikuwa msimama yapo.
Sasa hii ya leo amekaa.
Okay.
Na upaja wa ndugu yangu ni hatari.
Ndugu yangu napenda kuangalia sana.
Na inavyoonekana ameufanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu hapa si kulikuwa ni kitendo cha hii nguo kuivuta na kufunika eti.
Lakini si ina mpasuo. Ni swaga inatakiwa ikae hivyo.
Lakini sasa kulikuwa mna haja ya kuacha upaja hivyo nje.
Aje. Kwa sababu ndio maana kaweka mpasuo, maana yake inatakiwa paja uwe nje. Kwa hiyo mpasuo kawa mbele ili iweze kuachia. Kwa hiyo maana yake iko hivyo yani, usijaji.
Zamani mwanamke alikuwa akiweka mpasuo mpaka hata angalau hata kidogo kwenye kagotigoti fulani hivi kwa nyuma.
Yep.
Wanamsema sana.
Lakini mpasuo ni naweza kusema kwamba ni lazima kwa sababu inasaidia hata kama ikitokea kukimbia anaweza kakimbia.
Lakini usipande sana.
Yaani ile ni stamina kwamba nguo unaweza kurusha mguu hivi kama unakimbia unakimbia unaweza ka step, kwa sababu kama hauna mpasuo hata kutembea kwako inakuwa ni changamoto sababu vile suruali. Kwa hiyo nguo ambayo inabana afu bila mpasuo inakuwa ni changamoto sana.
Mimi naongelea kwamba kipindi cha nyuma hizi mipasuo.
Okay.
Mpasuo ulikuwa ukipanda panda kidogo watu wanakusema sana kwamba bwana unakaa uchi sijui nini nini, lakini sasa hivi imeshakuwa ni kitu cha kawaida.
Ya, kulingana na mazingira pia. Mazingira pia ambayo mtu anasema kwamba una couch inategemeana ni wapi. Kwa vijijini kweli lazima mtu aseme kwamba ushashindikana. Lakini siku hizi watu ambao wa mjini kitambo sana nguo za hivi yani kama za kina Zari.
Sasa hapa bwana Zari ameposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba listen darling. Anasema sikiliza mpendwa. Anasema sio siri. It's not a secret. Kwamba sio siri. Anasema just not your business. Kwamba sio siri lakini si issue yako.
Sio issue zako. Haikuhusu.
Haikuhusu.
Sawa sawa.
Sio siri haikuhusu. Alafu akaweka ka emoji ka kuuliza hivi kwani kuna nini jamani?
Kuna nini? Kuna tatizo?
Shilole akaja akasema we Mama T wewe, Mama T yake wewe. Zari akaja akacheka kweli kweli alafu akamwekea emoji za makopakopa. Huyu hapa anasema kwamba uko na upaja mzuri Mama T, kwa sababu kwamba anataka kukuoa Zari. Kwa sababu kwamba demu wewe ni wa moto.
Uko vizuri mno. Sasa anataka kumuoa.
Zari kweli ameshatoka kwenye issue za udemu bwana.
Nimepata dem. Kwani dem ni si ni mwanamke?
Lakini ni kabinti kadogo.
Kwamba kadem ni dem, tunasema dem, lakini kwa Kiswahili fasaha ni tambala ambalo limeisha. Kwa hiyo manake Kiswahili fasaha tambala lililoisha ni inaitwa dem.
Sasa kwa nini watu wakaiweka kwenye mpenzi?
Akasema tu wenyewe huwezi jua alianzishaga na alikuwa na lengo gani, lakini kwa sisi Waswahili fasaha tunasema kwamba dem ni tambala ambalo limeisha.
So huyu hapa anasema anataka kukuoa Zari wake. Kwa sababu una upaja wa moto.
Jaribu akatoe mahali kwa Mzee Hassan. Mtoto mzuri ya. Mtoto bado analipa miaka 41 lakini kama vile miaka 20 na kitu.
Kwa hiyo anataka kumuoa kwa sababu ya upaja wa moto eti.
Mtoto mzuri ya. Yuko poa. Yuko vizuri sana.
Sasa kwamba nipatie kazi yoyote Mama T. Alafu akaja akaandika na kwa Kiingereza help me my job Mama T.
Kiingereza kigumu sana.
Eti nipatie kazi yoyote Mama T, help me my job Mama T.
Lakini yeye wale wanani yeye kama Zari anakuwa hata kama ukiandika hivyo anakuwa anaelewa. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha kwamba help my job, maana yake nimpatie job, yani nimpe kazi, sio? Okay.
Nimpe kazi yake.
Kazi yake, lakini anataka kazi kwangu.
Juma Lokole hapa akaja akaweka emoji za makopakopa. Huyu hapa akaja akasema louder honey. Anasema this dress brings out the best in you. I love it. Kwamba kutokana na hii nguo inaweka wazi kitu bora kwako.
Unaonekana maridadi kabisa.
Alafu Zari Boss Lady akaja akasema Uganda nini?
Uganda.
Sasa huyu ameandika Uganda.
Nani?
Zari.
Ya, yuko sahihi, Uganda.
Uganda ni better. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zari mimi nakupenda sana. You look so good. Zari Boss Lady akaja akasema I love you too. Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda mpaka nakupenda tena Mama Tifa. Mungu akuweke.
Uwepo kesho na kesho kutwa na milele yote, uendelee kuishi, uendelee kuwafurahisha watu wanaokupenda. Hao unajua ni watu ambao wanatamani kiasi kwa kuone Zari unafanya hiki, Zari uko kwenye muonekano huu, Zari unapendeza, Zari yani Ni mtu ambaye anakuombea maisha mema kila siku, uweze kuwa bora zaidi ya jana, ili aweze kuona na ajivunie uwepo wako.
Huyu anasema kwamba hongera mwaya, una mwili. Eti hongera huyu hakika Ruben huyu.
Anamwambia hongera, una mwili mzuri, mwili wa kuvutia.
Hongera mwaya, una mwili. Yeah.
Sawa sawa. Mshikaji nasikia ishakuwa star yani kimchezo mchezo. Yaani Tanzania bana.
Hakika Ruben.
Tanzania ni nchi ambayo yani kitu kidogo sana. Siku hizi mtu kutoboa dakika zilo sana. Kikweli ni huzuni sana.
Huyu sasa kwamba wache ukorofi hakika Ruben, kwa sababu kwamba unataka umsaliti na Zari wewe hakika Ruben. Unataka umsaliti na Zari. Kwa sababu kwamba ana mwili, wewe una nini?
Yeye
Ana mwili, wewe una nini?
ana viungo vya mwili.
Sasa kwamba una nini lakini wewe? Kwa sababu kwamba koma tena ukome tena, kuwa na Zari wetu.
Jamaa si ndio, ila kwa kweli Zari, hivi Zari jamani nimemsikia alivyosema. Yaani Zari eti anatuambia sisi wa Tanzania, yani eti watoto wajinga.
Eti ni wajinga.
Hivi kweli imagine mtu anakuambia ni mjinga afu na bebi wako.
Kwa sababu kwamba you look so cute darling. I miss you so much. Kwa sababu kwamba you're so hot beautiful girl. Kwa sababu kwamba mama vipi? Umeona nini leo? Maana sio kwa mipicha hiyo, toka muda. Kwamba toka muda mara mipaja wazi. Du, upo vizuri kwa kweli.
Kama umeona nini kimekuchanganya, kipi ambacho kinapelekea mpaka unatupostia hizi picha hizi? Kuna nini jamani? Alikuwa na jana siku labda ni siku ya fulani, sio mambo ya weekend. Zari weekend waga anazitumia vizuri sana. Weekend au South Africa, Steve yuko South, yuko kwa Uganda, lakini bado weekend anaspendi kama weekend anapumzika anafanya nini, tunajua zile. Yuko vizuri sana.
Sasa kwamba hivi huyu Zari ni Mganda au pia ana asili ya uzungu au ni madawa tu eti?
Zari ni Mganda au ana asili ya uzungu au ni madawa? Kwa hiyo watu wanapotaka wanasema kwamba yaani huyu hapo nasikia gesha ameza kidonge. Anakuwa mweupe mwili mzima. Si ndio hao wanasemaga hivyo. Nishakutanaga na mdada mweupe. Jamani kwa naye kabisa hivi huyu ni weupe akasema hamna, huyu kameza vidonge huyu. Yaani vidonge vinachubua.
Nasikia kuna vidonge fulani hivyo ukisha piga. Yaani mwili wote unakuwa.
Mwili yote. Kwa hiyo inaonekana vina bei sana Kwa sababu watu wangekuwa wanatumia sana hiyo vidonge kwa sababu kuliko kutumia makopokopo yale alafu sehemu nyingine unakujikuta unakuwa mweusi nini, bora ungekuta na meza kidonge kimoja tu natakata mwili mzima.
Kweli. Sasa kwamba ana chembe chembe za uzungu kwenye nchi za Somalia. Sikia watu wanaovunga
Chembe chembe za uzungu kwenye nchi za Somalia. Haya, sasa Somalia si ni wana nywele tu za nywele fulani lakini ni weusi yani.
Huyu sasa kwamba una umri gani dada? Kama kara saba tu.
Kama kala saba.
Kama kala saba tu, yani kanafunzi kala saba.
Kanafunzi kala saba.
Jamani.
Mnamshusha sana ise. Kweli Zari mwala saba kweli?
Kanafunzi kala saba.
Tumefikia huko.
Da, hatari.